Inamsumbua ndani ya miaka mingapi?
4.
4.
Lakini baada ya kunywa maji anasema alisikia vitu vinachoma na ile hali imetoweka kabisa.
Mpe maiki aseme mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda mrefu sana nimesumbuka na hili tumbo. Lilikuwa linauma kwa njia ya vichomi, yani ilikuwa ikifikia hatua vinachoma, yani mpaka unashindwa kutembea, hata kama ulikuwa na kitu huku lazima kitadondoka, unashindwa kutembea.
Nini kimetokea?
Lakini wakati tu nimeyanywa yale maji, baada ya kumaliza kuyanywa nimesikia kama kuna kitu kinavuta tumboni mpaka nikashindwa kusimama, ikabidi niiname hapa. Sasa nimeinama pale, nimejisikia wepesi mpaka sasa hivi nashangaa, najisikia tumbo limekuwa jepesi.
Amen. Haleluya.
Amen.
Umefurahi. Sogea hapa. Miaka mingapi? Miaka mingapi unateseka? Miaka 4 unateseka. Lakini leo umepona. Free kabisa. Umefurahi. Shika tumbo lako. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji, kwa uzima, kwa afya. Sogeza. Sogeza. Maroho ya kifamilia haya. 1, 2, 3. Kuanzia leo hamtamkamata tena. Nimewafunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kisiwani.
Ndio.
Anasema wakati amekuja hapa alikuwa anasikia kichwa kinauma wakati tumeanza maombi. Wakati amekaa kwenye kiti.
Wewe karibu dada. Amen.
Wakati nafika kabla hatujaanza maombi, kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Ndio. Kichwa kilikuwa kinauma sana. Ndio.
Na tulipoanza maombi, kichwa kinaniuma kiasi kwamba nashindwa kutamka kuomba.
Unashindwa kutamka kuomba. Ndio.
Nilipofika mahali hapa ulivyotuombea na kutuambia tunywe maji, nikasikia tu kama kuna kitu kinanyonga hivi.
Umesikia kama kuna kitu kinanyonga tumboni.
Basi kama kikaja kikajaa.
Kikajaa hapa tumboni.
Lakini sasa hivi najisikia vizuri, mwili wangu ni mwepesi na kichwa hakiumi tena.
Na kichwa hakiumi na tumbo haliumi tena. Ukishika tumbo lako likoje limi?
Hapana, lilijaa hapa hivi.
Lilijaa hapo. Baada ya hapo ukajisikia limenyweja. Hebu piga makofi kwa Yesu aliye.
Haleluya.
Leo nilitangaza ni uponyaji. Amen. Ni upo?
Anasema alipoingia kanisani alianza kusikia maumivu chini ya kitovu. Akawa anasikia tumbo linanyonga sana. Lakini alipofungua yale maji, akatumuombea maji, akanywa yale maji na sasa hivi anasema tumbo haliumi tena na anajisikia vizuri.
Mpe maiki aseme mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipofika hapa kanisani tumbo lilianza kuuma chini ya kitovu, linanyonga chini ya kitovu.
Toa.
Lakini nilipofungua maji yale nikanywa, ndio nikaona tumbo limeachia, ndio likawa haliumi tena.
Ulipokunywa maji, nini kimetokea? Ukaona tumbo limeachia. Haliumi tena. Mpigie Yesu makofi.